Mara kadhaa, iwe baba aishawahi kukata mtu na upanga mtoto wake, iwe watoto waishawahi kumjeruhi mzee. Siku nyingine mzee alibeba shoka, alibeba shoka.
Eh.
Sasa shoka, mashoka ya zamani yalikuwa mbele unakatia, nyuma kuna kakitu fulani kamepitika kwenye mpini.
Eh, ndiyo.
Kamepitika kwenye mpini.
Hata sasa hivi bado yapo.
Je, siku nyingine katoka kulewa na watoto, kainua shoka. Mtoto akashika kwenye makali. Mtoto kaona hapa nimeshapata mahali pa kupita. Kaachia shoka. Kale kakule kakarudi hapa. Chepa kachimbika chini. Mwisho wa siku kaona hapa askari watakuja, kakimbilia mapolini, kakaa mapolini. Asome anasoma nyakati. Kwa sababu kwanza ametoboka hapa, lakini pia baadaye kaenda mwenyewe polisi. Nini? Ah, nilikuwa nawatishia shoka. Yaani maisha ya familia zingine sisi za kwetu.
Ndiyo.
Za kwetu.
Eh. Tuseme mangapi?
Mimi nilizaliwa 83. Dada aliyekuwa anaitwa dada.
Ndiyo.
Naye ni kwa sababu ya uwezo wa fedha, ni kuanzia aliyezaliwa mwaka 70 kushuka chini. Yaani 70 aliyezidi miaka 13 ndio aliye tena, naye alipata kaheshima hapo kwa sababu kidogo alipata kauwezo ka fedha, kwa sababu na yeye tulikuwa na Justine ndio Justine alipoolewa akapatapata na kauwezo kidogo ka fedha kutoka huyo na aliyekuwa 68 na aliyekuwa 60 ndio waliokuwa wakubwa.
Ndiyo.
Hao 68 alikuwa kiume. Hao huyo ndio alikuwa anaitwa kaka.
Eh, wengine.
Na wa 60 ndio alikuwa anaitwa dada. 72 ya Juto. Newton aliyezaliwa 72 na kuzidi miaka 11.
Ndio.
Hapokei kaka, haijulikani huyo kaka.
Ndio.
Aliyezaliwa 74 ya Rusi. Ya Rusi. Wewe ni Rusi.
We.
Aliyezaliwa 76 wewe ni Frida. Ndugu, kwenye familia yetu mimi na kijana mwingine tumefuatana.
Ndio.
Hao wote nao kwambia hakuna aliyekuwa anakula dada au kaka.
Ndio.
Alafu haitwi jina lake sasa. Haitwi jina lake Rusi.
Ah ah.
Haitwi jina lake Frida.
Ah ah.
Anaitwa Frida.
Wewe Frida.
Ni Rusi. Toka hapa. Yaani hizo toka hapa hizo. Hizo zilikuwa kawaida.
Diamond anasema ni hivyo hivyo.
Yaani mkikaa kusikia mtu analia.
Ndio.
Ni maajabu kupita siku hajalia mtu.
Ndio.
Matusi yenyewe, matusi yenyewe ni chakula. Hiyo ni lazima kiliwe kwa siku. Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine tukiangalia kama ukitoka mitaani, karibu kila maneno ni matusi.
Ndio.
Karibu kila maneno, kila neno unaloongea na mwenzio, karibu kila neno lina tusi nyuma.
Ndio.
Bwana maneno mawili lina tusi nyuma. Msenge, fala, maneno yote ya maneno yote unayojua yamo mijini. Sisi kijiji chetu Kandembera Mtuso kule. Yalikuwa na wale kufika TV hamna shida nafikaje.
Ndio.
Hiyo mtu yuko ng'ambo, mwingine yuko ng'ambo, ni matusi. Nakumbuka niwahi kumtukana dada mmoja, alikuwa anaogopwa. Anaogopwa kwa sababu ya uwezo alionao. Kwa akawa anafanya umalaya, alikuwa anafanyia kazi mahali fulani, anafanya umalaya kule mtaa. Yaani ndio peke yake, ndio peke yake kwenye mji wetu. Unajua mji wetu pamoja na fujo nyingine zote, lakini kwa sio rahisi kijana mdogo mdogo kunywa pombe,
Ah.
kuvuta.
Ilikuwa sio rahisi, na umalaya haikuwa fasheni. Yaani uwezo ukatongoza binti au binti ukatongoza na kijana alafu mkawa mnapita tu mmejiachia, ilikuwa ni jambo fulani ambalo ni la aibu kidogo.
Eh.
Sasa yule mwanamke peke yake pale, kwa sababu alikuwa anafanyia kazi eneo fulani la juu mahali, ndiye peke yake kwenye ule mji wote wa Kasanga ule, peke yake alizaa watoto watatu, kila mtu na baba yake. Peke yake, yani peke yake, kwa alikuwa anajulikana karibu mji ulio na watu 50,000, yani ni watu wengi, yani pengine useme Isyesye kama yote hii Romba sio na wapi na maeneo yote, peke yake ndo anajulikana. Na baada ya kuzaa hivyo bado akawa anaendelea tu, leo amemwacha huyu na yuko na mwingine, alafu yeye yuko wazi tu. Kwao walikuwa matajiri tajiri kidogo, sisi tulikosana nini?
Baba.
Kwa sababu tulikuwa tunaenda kuiba maembe yao na mafyulisi yao na mang'ang'a yao, wala tutukana matusi magumu.
Ndio.
Kumie muli vilosi mwishe mkunyaga. Yaani kwenu ni wachawi, mmekuja kunyaga sio ni nini kwa lugha.
Eti, eti kukunguta.
Mmekuja kuharibu, leta uchawi wa kwenu, laana ya kwenu, kuweka mkosi kwenye vitu vyetu.
Eh.
Ni majirani. Yote hayo yakawa moyo. Hajawahi yule mwanamke kuchukuliwa, kwa sababu wote wanajua tu huyu ukimgusa anafanyia kazi mjini, polisi. Polisi wako jirani, ni wako chini yake, wako karibu naye. Ukimgusa uko ndani. Mimi nilijua kuchanganya, nilivurugwa. Juu hata nikiwa kwenye mpira niliwahi kutukana refa. Niliwahi kutukana refa aliponipa kadi nyekundu mpaka alibadilisha.
Ndio.
Sio mechi hiyo, mechi inayofuata akasema ile kadi nyekundu sio yenyewe. Alitukana mpaka mpira alitaka kusimamisha. Unatukana kuanzia mwanzo wa uwanja, unatembea umetoka nje. Refa anakula matusi mpaka anashindwa kufanya maamuzi uwanjani. Anakula matusi ya kumtosha. Ni watu ukiangalia leo watu tuko hivi, tuko hapa.
Ndio. Eh. Amina. Asante Bwana.
Refa anaacha mpira, anakimbia nje, anatoa kadi nyekundu tena. Unakimbilia porini kidogo. Akufuata aache mpira. Watu wanaanza, wewe mwache huyo, njoo tu kwenye mpira. Mwache huyo.
Acha.
Anasema kadi nyekundu inatosha hiyo hiyo ulionipa. Inatosha hiyo kadi nyekundu ni moja tu. Alikula matusi. Yaani matusi yale yale tu mimi nimeondoka na najua siwezi kuja kucheza tena. Nikakuta refarii kaitolea hoja ile kadi nyekundu, sio nyekundu ile tu, tumemaliza. Alafu mechi inayofuata akawa ndio kocha wa combine kati ya timu tuliocheza nayo na sisi, amechagua wachezaji. Yeye akawa ndio kocha, afu kaniweka mimi center.
Ah.
Kaniweka mimi lasi, anaogopa matusi.
We.
Anaogopa matusi. Yaani ilikuwa wewe umetoka kwenye familia ambayo kila siku kutukanana, kugombana, unitibue kwa barabara hiyo. Alinitibua yule mwanamke, alikula matusi. Alifafanuliwa swala la kwamba mtoto wa kwanza umezaa baba mwingine, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, ukome umalaya, wewe malaya tu, unataka kufikisha wangapi? Kila mtu na baba yake. Yule mwanamke alitafuta pa kujificha, alitafuta cha kufanya, alitafuta aongee nini, anakula matusi, anayaoga, yani Mengine anakula, mengine anayaoga.
Eh, ndio.
Hapo ni uwanjani, hapo ni uwanjani.
Eh, eh.
Pana watu wanacheza mpira, pana watu wanaangalia, na mwisho wa siku waliponiona nimeshinda kachanganyikiwa, kuna watu wanashangilia, nikirusha hivi, "Wee!"
Ndiyo.
Nikirusha hivi, "Wee!" Nikirusha hivi, "Wee!" Tu. Yule mwanamke alikula, alioga matusi mpaka hakwenda hata polisi, hakwenda hata polisi. Alafu ikawa mwisho, ikawa mwisho wa kupita na wanaume hadharani, kwa sababu alikuwa anapita uwanjani hapa pao hapo chini kidogo, pao kama kwa hao hapo, anapita na wanaume tofauti tofauti hapa. Ilikuwa mwisho. Unajaribu kuangalia vinywa hivi,
Ndiyo.
watu kama sisi, akina sisi, kuwa hapa, kuwa hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nataka nikujulishe kwamba sehemu kubwa watu wengi walikaa kanisani kwa sababu licha ya kanisa kwamba Mungu atakukuta humo, wengi waliwakuta humo, sehemu kubwa walikaa kanisani kwa sababu ni kanisa ni ibada zimewastarabisha,
Amen. Ndiyo.
wakiangalia mimi leo hii nikiangalia nilivyostaarabika, ninavyoongea mambo ya maana.
Ndiyo. Ah. Ndiyo.
Unajua mpaka kuna hizi nyimbo naimba, kuna mahubiri fulani naongea kwa nchi hii ilipo hapa. Hey, mtu wa Mungu, hawafungi mkanda kuyasikiliza tu ninayoongea, kwa sababu wanajua tu walinijeruhi. Wanafunga mkanda kuyasikiliza kwa sababu pia wanajaribu kufikiria, lakini mpaka tuliamua kumjeruhi hivi, haya mambo yake yalikuwa mabaya, haya yaliyokuwa anafanya yalikuwa mabaya.
Hapana. Hapana.
Kama ya mtu huyu yalikuwa mabaya, na mema ya maana ni yapi?
Ndiyo.
Sio tu wanafunga mkanda, wanafunga mkanda, unatamka, unatumia maneno fulani magumu kweli kweli, wanafunga mkanda ukadhani kwamba wanaona tu walishakujeruhi sana mtu, wanajiona hamna, wamekaa chini na kufikiria, kwa nini tulimjeruhi?
Ah. Ndiyo. Hapana. Hapana.
Mambo haya yalikuwa mabaya, haya aliyokuwa anafanya yalikuwa mabaya. Jibu ni kwa hapana. Katika moja ya watu wema, katika moja ya watu waungwana, katika moja ya watu wastaarabu, katika moja ya watu wa kweli, huyu jamaa ni mmoja kati ya watu wa kweli, ni mmoja kati ya watu wastaarabu, ni mmoja kati ya watu wema.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ndipo baadaye wanasema hata na hili, hata kama kazidi, tujue kabisa tulimdhuru na kumuumiza kwenye maeneo ambayo tulikurupuka tu, tulimdhuru na kumuumiza katika maeneo ambayo tulifikiri hovyo. Otherwise, penda ingekuwa tu kwamba ni ujasiri naongea, wasingenyamaza. Ni kweli kuna hatua watachukua, kuna hatua watachukua, lakini watachukua wakiwa wamejiuliza sana kwamba sasa tu atazidi sana sasa, atasema na yale, si mnaona ni kama anasogea, atasema na yale, atasema na yale, sema sijui.
Ndiyo.
Hata mimi nasema sijui, ila mimi sisemi tu kwa sababu nakushambulia, nasema kwa sababu
Hapana, hapana. Ndiyo.
nafikiria lifanyike jambo fulani la faida, kama si kwangu basi kwa wanadamu wengine.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini unajaribu kujiangalia, Mbarikiwa huyu, Mbarikiwa huyu ni wa kuongea kwenye jamii huyu?
Hapana.
Mbarikiwa huyu nsaji, nsaji.
Kiansaji,
Kiansaji.
kwa sababu mwaka 90
Ndio.
sikuwahi kupanda baiskeli tangu kuzaliwa. Mwaka 89 mwishoni, sio 90 pale, ikawa ndo mara yangu ya kwanza kupanda baiskeli.
Eh.
Nilipopanda baiskeli sikujuaga hata miguu anakuweka mimi, nikaichomeka kwenye maspoka. Kwa hiyo ikaunyonga mguu, alafu baadaye ukaukata upande huu. Baadaye tu mguu ukapona kuvunjika. Ulipopona kuvunjika, vijana wakanipa jina Mkwejani. Kwa sababu mguu nilikuwa nimepinda hivi mguu. Eti mguu unakwetua. Kwa hiyo
Unafyeka.
Mkwejani. Mkwejani.
Mwe mwe mwe.
Hilo jina.
Eh, baba.
Hilo jina nimekwenda nalo mpaka naokoka.
Eh.
Mkwejani. Yaani lilikuja kusimama. Lilikuja kusimama baada ya kuokoka.
Ndio. Tunafyeka.
Kwa sababu ikawa sasa nastaarabika.
Ndio.
Hebu sijui kama hilo jina linakujia.
Na lazima
Ilikuwa linauma. Ilikuwa linauma.
tunafyeka. Lazima.
Akitamka Mkwejani kitoto kidogo kidogo na kizidi nguvu. Unatamani ukitafune.
Wewe
Ukiangalia sisi tumekuwa na sifa nyingi ngumu.
ndio.
Leo hii mmoja kati ya watu wa maana waliopo duniani, unaangalia unasema Mungu, haya yafanyika mengi ndio, lakini kaeneo haka tuliko staarabika kwa kuweko kanisani ni moja kati ya maeneo ya maana, miongoni mwa maeneo ya maana
Ndio. Amina. Ndio, ndio ni sawa. Ameni. Panatosha. Amina. Ndio.
tunastaarabika. Aliwakuta kanisani
Mm. Amen.
na majina yao yalibadilika.
Amen.
Kaa kanisani, kaa kanisani kwa faida kubwa mbili.
Ndio.
Kaa haitakuja kuwa nyepesi, sio nyepesi, kwa sababu
Ah, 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 ah. Ndio.
jamii kubwa inayokuona inakuona ni kama ni mtu fulani uliyetekwa akili.
Ndio, ndio.
Mwili wako mwenyewe unaongea kwamba hapana, si kawaida, wewe itakiwa ukakae nyumbani ungelala kitandani.
Eh, sana. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuwa katika namna mbalimbali za kushambuliwa, lakini lazima iweko sauti inayoongea ndani ya moyo wako
Ndio. Amina. Amina. Amen.
kwamba wanadamu watanishangaa, mwili wangu utanisomea, nitakaa kanisani kwa maumivu makali, lakini nitakaa kwa sababu nitastaarabika.
Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Mbili, nitakaa kwa sababu Mungu atanikuta humo.
Eh. Amen.
Yesu asifiwe.